Takriban dakika 90 za leo, kwanza hongereni kwa ushindi, lakini pia mchezo wa leo kama afisa mhamasishaji umepokeaje matokeo haya?
Twende mama. Matokeo yakiwa chanya huwa yanapokelewa vizuri, lakini yamekuja chanya kwenye mazingira ambayo tumeconcede goli mbili katika mazingira ambayo ukiangalia technique ya goalkeeping haikuwa nzuri. Kwa hiyo ni kiasi cha mwalimu Nasreddine Nabi kuona pale ambapo mapungufu yamefanyika na kuweza kurekebisha kile kilicho bora. Ruvu Shooting walikuja kucheza mpira na mwalimu aliona namna ambavyo ili kuwaendea vizuri ni kufanya timu iweze kucheza kwa utulivu zaidi, na timu imecheza, tumepata alama tatu, ingawaje haikuridhishwa sana sana sana. Watu walitamani proper clean sheet kwa upande wetu kwamba tusifungwe ila tushinde tu magoli, lakini wenzetu wamepata mbili, sisi tumepata tatu. Alama tatu tumezipata, tunasonga mbele kwa ajili ya kucheza michezo mingine inayofuata. Kwa hiyo niwape shukrani sana kwa uongozi mzima wa timu na pamoja na technical bench na wachezaji kwa kujitoa kucheza. Na leo Feisal Salum Feitoto ameonyesha kabisa contribution yake kwenye timu na mchezaji mmoja mmoja wa timu ya Yanga, namna ambavyo alikuwa akicheza imeweza kuleta matunda chanya. Na uingio wa Saido Ntibazonkiza Fundi umeleta kuonyesha kwamba legend siku zote anabakia kuwa mkubwa na ataendelea kufanya vitu vikubwa, na tumepata alama tatu. Kwa hiyo hilo tunashukuru Mungu sana, na mapambano yanaendelea. Kikubwa tuwashukuru pia wadhamini wetu Sport Pesa, Brand Chapa, GSM, Anta Sport na Taifa Gas, na ninyi wanahabari kwa namna ambavyo mnafikisha salamu kwa hatua moja ama nyingine kupelekea kile kilicho bora. Football ni mchezo wa makosa. Ukikosea unaadhibiwa. Yale magoli mawili ni makosa yetu, wachezaji hawakuweza kulinda, kwa hiyo watu wamefanya kile ambacho kimefanya kufunga. Kwa hiyo unaona sisi tunafunga magoli mazuri, wao wanakuja kufunga magoli ya kawaida. Kwa hiyo kwa mtu mwingine anaweza akasema kitu kingine, lakini kiuhalisia kabisa hii ndiyo maana halisi ya mpira wa miguu. This is football.
Target namba moja ilikuwa ni ubingwa msimu huu. Mpaka sasa hivi matokeo kama haya, unaonaje mbio za ubingwa?
Ubingwa bado upo, na ubingwa si mpaka mwisho tufike. Kwa hiyo tusubiri tufike mwisho alafu ndio hilo swali liwepo. Lakini siku zote klabu kubwa duniani huwa inaweka target ya kuchukua makombe. Na mwaka huu tuliweza kupata moja kati ya makombe la Mapinduzi. Kwa hiyo tupo katika makombe mawili yaliyosalia ambayo ni Ligi Kuu Tanzania Bara na Azam Sports Federation Cup, na tutapambana kuhakikisha kile ambacho kinawezekana ndani ya himaya ya Yanga Afrika kinaweza kuwa delivered. Kwa hiyo ni kuwapa support wachezaji wetu, ni kuwapa moyo na kuwapa hamasa, na mashabiki na wanachama waendelee kujitokeza kwenye michezo inayofuata, hususan hiyo mingine inayokuja huko mbeleni. Na inanipa tafsiri ya kuona kwamba tunakokwenda sio kubaya. Unaona kabisa timu sasa ina build, inacheza, inafungua, inacheza, inapata magoli ambayo ni ya kuposesi, sio magoli ya ndondokela, ni ya kuposesi. Kwa hiyo kuna improvement ya kubwa sana tokea Nasreddine Nabi aweze kukichukua kikosi, na hii inatupa imani na hamasa kwamba inshallah msimu huu tutamaliza vizuri, lakini msimu ujao ndio msimu wa tabasamu 100%.
Kama afisa habari, pengine kitendo kilichotokea hapa uwanjani cha mashabiki, ungependa kuwaambia nini mashabiki wa Young Africans?
Makosa kwa wachezaji ni sehemu katika mchezo. Huenda ikawa kufungwa kwake goli la kwanza limemtoa kwenye mchezo, hata la pili limefungwa katika mazingira ambayo ukienda ukipitia vizuri utaona kabisa karuka, lakini hakukunjua mikono. Kwa hiyo unaona kuna makosa madogo madogo ambapo pia goalkeeper ni binadamu. Kwa hiyo mimi sipaswi kumlaumu wala mashabiki wasimlaumu, ila tu kuna baadhi ya vitu vikitokea wenyewe wanasema tunafunika kombe mwanaharamu apite na mambo mengine yaweze kuendelea, lakini tushikamane, tuwe pamoja, tuisongeshe Yanga Afrika ya sasa na ya baadaye.
Respond yake kwa mashabiki baada ya kuwa wameonyesha kuchukizwa naye, unaizungumziaje?
Sasa hao watakiwa waongee mashabiki, sio mimi.
Unadhani kuna jinsi yote ambavyo inaweza kumwathiri kisaikolojia golikipa kitendo cha mashabiki kumzomea?
Goalkeeper yoyote ambaye ni pro na ambaye anacheza kwenye kiwango cha timu ya taifa, anapofungwa magoli kama yale huwa anamtoa mchezoni. Kwa hiyo tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu, naamini heri na fanaka atapata anachokitaka.